Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 4 mwezi wa 11 2021 Halmashauri ya Manispaa ya Ilemela ilikuwa imefanya zoezi la kuondoa wafanyabiashara wadogo wadogo, yaani wamachinga wapatao 3187, ikiwa wanaume ni 2345 na wanawake 842, wakitokana na makundi ya wauza nguo, viatu, bidhaa za urembo, matunda, samaki na vyakula vingine. Walikuwa wakifanya biashara katika maeneo ambayo sio rasmi, na tumeweza kuwahamisha katika maeneo hayo na kuwaweka katika maeneo ambayo ni rasmi, ambayo ni masoko ya Kirumba, Buzuruga, Nyamanoro, Pasiansi, Buswelu, Nyasaka na Kitangiri. Mheshimiwa Mwenyekiti, zoezi hili limeenda sambamba na uboreshaji wa miundombinu ya masoko kama kuweka taa na kujenga sheds na mambo mengine.
Ninaongea hilo kwa machungu kwa sababu na tunasikia kwamba na pesa zimeshatoka kwa ajili ya kwenda kufanya ujenzi. Hapa kwenye taarifa yake hatujaona. Halafu acha kwenye taarifa yake, mimi niko kwenye kamati ya fedha, niko kwenye baraza, havijawahi kuja hivi vitu. Je, hivi vitu vimepitishwa na nani? Na hivi vitu kwa nini hatuletewe huku tuweze kupata hesabu lake? Au tumerudi kwenye analog wakati ushatoka?
Zimetumika gharama za kuweka taa, lakini zimetumika gharama za kuhamisha, lakini kuna gharama zinazojionyesha. Yote haya ni moja ya kujenga Ilemela. Pendekezo langu ni kwamba, au maoni, basi tuwe tunapata hata hesabu kamili na tathmini kwa faida ya baraza hili.
Hata tukiita mkaguzi leo, mimi ni mkaguzi by profession, hata tukiita mkaguzi leo afuatilie manunuzi yote haya, kama kuna lililopita kwenye bodi ya manunuzi ya manispaa linaweza likawa moja au mawili, lakini mengine yote manunuzi yamefanyika kwanza, alafu ndio huku afanye kazi. Hatuwezi kufanya kazi za kinyume nyume. Taarifa kwenye kamati ya fedha inakuja pale ambapo bajeti yake ipo kama anavyosema. Kama bajeti ipo na imeruhusu, taarifa itakuja, lakini taratibu za manunuzi lazima zote zije. Kwa mimi ninachokiongea ninakifahamu, siongee kitu ambacho sikifahamu.
Ununuzi wa posi uko kwenye MTEF. Hicho ni kitabu cha bajeti ya halmashauri. Ni kitabu kimepitishwa na baraza lako kwa mwaka wa fedha huu. Kwa hiyo napofanya manunuzi kwenye kitabu kile, sihitaji ridhaa ya kamati yako ya fedha. Uboreshaji wa masoko ambao tumeufanya katika soko la Sabasaba na soko la Buzuruga, tumejenga vibanda kwa ajili ya kuhakikisha wale wafanyabiashara wetu wadogo wanafanya kazi kwa maeneo salama ambapo hawapigwi na mvua, na tumetumia shilingi milioni 14.
Kiongozi yoyote anayeshindwa kuchukua maamuzi ya kufanya kwa kuogopa lawama, huyo hafai kuwa kiongozi. Hii iwe wewe diwani.